Alafu na nyinyi wakandarasi msio mnatafuta lawama kwa serikali, baadaye mkaanza kulalamika, oh, serikali haitupatii kazi, serikali haitupatii kazi. Unapewa kazi, tena kazi yenyewe ndogo tu, kilomita 1, unafanya unayoyajua. Sasa hizo kilomita zingine nyingi utapewa kweli? Kesho na kesho kutwa umetokea kazi ukanyimwa kazi, utamlaumu mtu kwamba jamani, wanapewa kazi watu wakuja, wanapewa kazi wageni, sisi tunanyimwa. Sisi wenyeji wa Tanzania ambao tunatakiwa tujenge nchi yetu, tunapewa kazi, hatutaki kujenga, tunafanya ya kwetu. Matokeo yake mkandarasi unachelewa. Sasa sijui mkandarasi ni hana hela, anaungaunga. Yaani mwenyewe hapo anashindwa kuelewa ni kwa nini inakuwa hivi. Alafu analetea story kwamba eti anachelewa kwa sababu ya mvua. Yaani mkandarasi analeta sababu kwamba mvua. Bwana, mimi hainiingia akilini hiyo. Barabara isimamiwe, ijengwe, ikamilike kwa wakati. Wakati wenyewe by the way utakuwa umeshaisha. Sasa utaratibu mwingine unaeleweka nini cha kufanya ili barabara yetu iweze kukamilika vizuri. Kama kuna namna nyingine inaweza ikafanyika, sasa sijui itakuwa ni kumaliza mkataba uanze mkataba mwingine au ni yeye huyo huyo kwa utaratibu ule mliokuwa mnaniambia, sijui. Ila tunachohitaji ni barabara ikamilike katika viwango na ubora unaotakiwa, tayari watu waanze kunufaika.
Tumeendelea kuheshimishwa na rais wetu kuletewa milioni 400 na pointi kwa ajili ya barabara ya lami kilomita 1, na kwa mara ya kwanza katika historia ya Bumbuli wanakuja kuona lami. Walikuwa wanakujaga Lushoto kupiga picha na lami, sasa watapiga picha hapa hapa na kufunga ndoa kwenye lami.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2022, mradi huu unatekelezwa na mkandarasi Seki Construction Company Limited kwa sanduku la posta 1471 Mtwara kwa gharama ya shilingi milioni 497 728 350 bila senti. Wastani wa utekelezaji wa mradi umefikia asilimia 40.
Uboreshwaji wa barabara hii kidogo utasaidia kutanua hali ya hewa ya mji huu, kwa sababu mji huu kidogo ulikuwa hauko vizuri, lakini uboreshwaji wa barabara hii utatusaidia sana, kwa sababu mwanzoni njia ilikuwa si nzuri kabisa, lakini sasa hivi hali ni nzuri kwa kweli. Bado hiyo lami, lakini magari yanapita kwa wakati.
Serikali wawe macho kuangalia kwamba hii barabara bado haijakamilika, ili waendelee kufanya nini, kututilia mkazo ili barabara ikamilike hii.
Changamoto inayowasumbua ya kupeleka mazao yao kwenda kupeleka sehemu za soko, na unakuta wanakuta na changamoto mbalimbali ambazo zinawafanya hata kipato wasipate kufuatana na changamoto ya barabara. Barabara inakuwa na tope kubwa.
Awali kwa kweli barabara kama hii hapa ilikuwa ni ya vumbi, unaona sio kiwango cha changalawe kama sasa hivi tunavyoiona. Umeona eh? Lakini baada ya mwaka hii tuseme mwaka mmoja huu wa Mama Samia tumeona mabadiliko makubwa sana ambayo yanahusiana na ujenzi huu wa miundombinu.